Ladies and gentlemen, give it up for Dr. Ofweneke.
All right, ladies and gentlemen, this is Hello Mr. Right season. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. And karibuni sana. It's another beautiful time that Africa, we are bringing you the home of love. Hello Mr. Right, of course. And this is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, tuko tayari for the show? Tuko tayari for the show? DJ Sadic, how you feeling, my bro?
Yeah. Na feel fiti sana.
Uliona mambo ya polyamorous, Pythagoras.
Last week kuna warembo walisema hawawezi kukua in a three way.
Wapi?
It's either mimi or nobody.
Let me tell you, when it comes to money, money doesn't decide whether it's, money produces itself, then you decide whether the polygamy inaingia. So hii mambo ati unajua, I cannot share. Share wapi? Watu wana share wifi kwa bwana ndio mnashindwa. Eh? Hebu watu wa double standards. Ladies and gentlemen, allow me now to invite on the show my co-host, the one and only. Please, let's appreciate our influencer, content creator, a wife, and even a husband, a wife and a husband, a wife and a mother as well. Ladies and gentlemen, Quill, Lady Risper. Yeah.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love.
All right.
Come on, baby,
How are you?
I'm good.
You okay?
Yeah, hujaniambia nanukia vizuri.
God damn. Eh?
Hujaniambia nanukia vizuri. Na najua nanukia. Eh? Eh? Uko na wivu?
Hiyo compliment imefosiwa.
But
Mwambie tu.
Hajawahi niambia Sadiq.
Mwambie tu.
Mm?
amesema ananukia vizuri, lakini anajua ananukia.
Mm.
So at what point do I come in?
No, anashindwa au recognize aje. Changamka.
Unakaa poa, unanukia poa sana mazee. Na si leo peke yake, every single time.
Napenda hivyo. Ah, kwa unasema hivyo.
Wewe unanukia poa sana. So una relax mtu wangu.
Mhm. Yeah, okay, fine.
Eh. Na usema kumshezi vitu zote kila siku. Ndio, naona blush nini?
Rudi London.
Boy Child has won 1-0. Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Lady Risper, ladies and gentlemen. Now, I want us to get straight into it, ladies and gentlemen. Let me ask you, I want to ask DJ Sadic and Lady Risper, does the work that a man do, does it, are you understanding me?
Of course. Una force, umejua uko tan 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 tan. Slow, pole pole.
Hiki ndio hujazoea, najua.
Hapana, they don't force like that.
Wewe ni mdosi Kenya lakini uko London.
In America, we don't speak like that.
No, not London, London.
Sorry.
London, America.
Tan, tan, tan. Hapana.
No, no, it ain't gonna work like that. Respect. That's the work of a man matter. Am I what I do?
It does matter. Yeah.
So you also care about the source.
Yeah, we also care about what you do because some jobs are risky, like Forex.
You
Oh my God, I can't date a Forex boy.
got Forex boy?
Yeah.
No, Forex boys comes a lot of opportunities.
I know.
It comes, of course.
Tumekaa tu hivi tunakula tu pesa alafu polisi wanakuja wanatusanya.
Tunangoja.
Ai, hapana.
What is it? You saying Forex boys? No.
No, not for me, not for me.
Ah, mortician.
Yeah. I know.
Imagine kuosha body za presidents kila asubuhi.
Ai, hapana.
Unajua kuosha president ni how much wewe?
How much?
Sijui, but na domo. Najua tu ni domo, vinaweza kuwa ni domo.
I mean, to me, a job matters a lot.
It does, eh? All right, let's see how this conversation goes, ladies and gentlemen.
Yeah, it does.
I'm ready for show. Please, they bring mom into the show.
Mama de Mama, the queen herself.
Yeah.
Today she's looking so glamorous.
Yes. I know.
Ooh. Ladies and gentlemen, let's welcome our beautiful mama, Gertrude Mungai.
Edwin Mungai.
Are you Mr. Right? Are you Mr. Right?
Just accept it.
Hapana, ikikuja wakati wa kuniharibia sifa hapa, kuniharibia sifa kwa madem na TV mzima, unasaidia ya kijana wako.
Just accept it.
Lakini when it's me making sure that mom is respectable and down comes, Umesikia Sadika anakwambia,
Who said, what did I do that is disrespectful?
Na wewe
enda huko.
What did I do?
ukiinama chini akifanya fanya hivi vitu zake, nani wanamkataza?
What did I do? You understand?
Nobody.
Ofu, I'm your mother, yes, but
Hmm?
But very biased.
I'm also a babe to someone, you know? I'm also a babe, and I have to do babe things. And this It's one of the babe things.
Is one of them.
Nipe love.
Enda, enda ukae.
Come on baby, najua you're the one. Come on, come on, give me, give me, give me, give me, give me,
It's always the firstborns. Always the firstborns who have to protect the whole family.
So kati ya wewe na Sadiq, nani the firstborn?
Mi ndio firstborn.
Nani alitoka wa kwanza?
Hapa tukukua.
Angalia tu sura gani ngumu.
Unaona mama anacheka, unasikia, unasikia, unaona unacheka. Akinichongoa unacheka. So no, unaona?
What was I supposed to do?
Ngoja.
You started it.
Ngoja, nitatafuta bibi mwenye ako na roho mbaya mtaona pesa yangu.
But the one you have, I like.
Mwenye wao amenyauka
Keep her.
Nani huyu?
kabisa.
Huyu ndakuachia.
Huyo ndio the best.
Astaki.
Unafikiri hii dress imetoka ni zawadi kutoka kwa nani?
Yaani.
This is, unajua kuna daughters wengine wanataka pesa kutoka sons and the other daughters who gift their mothers. And she's one of them. So we are keeping her whether you like it or not.
Nilichukua pesa zako 30K nikambuyia hiyo dress.
Mbona ulibuyia madhangu dress cheap hivyo?
Hey, hey. Hebu Rispa mwambie hii dress ni how much?
Nimemwambia 30, anasema ni kidogo. Alikuwa anataka kubuyia 150,000.
Kuna 150 mpaka na air condition ndani mama.
Si unaona hii hata
So
Ukupata hiyo?
naweza ku
akirudi London ataleta mwenyewe.
Ah, napenda vile una accept hii London. Ah, it is now becoming our yes, hi. All right, all right, all right, all right. So ladies and gentlemen, it's time for us to see the girls. Kuja tusimame hapa kwanza juu.
Okay.
Ladies and gentlemen, in 3, 2, 1, make some noise for the ladies.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Right? Mr. Right? Mr. Right? Mr. Right. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right? Are you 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 Mr. Mr. Right? They walking in, they be two by two. Not want me for right, yani roho juu. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Mr. Right? Are you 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 Mr. Mr. Right? Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr.
Oh,
Right. Sabrina ameangusha.
No, wait, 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 wait. Uko sure ulikuwa unataka tu kupick hiyo earring ama? No, umeinama vi strategic sana.
Hapana, nilikuwa nampelekea jewelry yake.
It's okay, she's allowed to drop it like it's hot.
Yeah. Exactly, ma'am.
At what age do you stop to drop it like it's hot?
At what age do you stop being...
Ma'am, lakini imedrop kiheshima, si ndio hivi?
No, let me answer him. At what age do you stop being married?
Ina depend.
Huyu hayuko hata married in the first place.
Hata hiyo pia ina depend.
Can you shut up? Can you shut up? Just shut up.
Until the day I... Rispa, wachana na huyo. You see, men see things differently. Women, we have to keep it sizzling until the day we die. When I turn 100, I'm walking around with a stick. All I have to do is just stabilize, tell him, hey, Mr.
But utakuwa na option. Watu wana option wako ready hivi.
Mungai, twende kazi. No problem. Ninachuna mboga already.
Jehovah saidia.
Mimi sinanga kazi. Nakula pesa ya Brian. Anyway, guys, let's welcome our guest.
She is one of the top influencers and content creators right now in the country, of course, in East Africa. And hey, fun fact, she's actually been exactly where you girls have been, right? She was a past contestant on Hello Mr. Right season 2.
She's now blown out of proportion.
Right. And now she's become blown out of proportion. That's a wrong statement. It's a wrong statement. Ladies and gentlemen, let's appreciate Mjaka Mfine, aka Michelle.
Welcome, welcome, welcome.
Simu ni mbili, simu ni mbili.
Ako forex.
Simama hapo mnaenda wapi? Ah. All right. Welcome on the show. Put the microphone on.
Iko on.
Do you remember?
Karibisha kwa mdomo.
Do you remember when you're standing?
I was standing there.
Wapi uko Maya?
Hapo kwa Maya.
Pale kwa Natasha.
Yeah.
Alafu saizi umekuja kama guest.
Imagine.
Yaani mshahara size kama ya kitambo.
Ni God.
Ni mambo ya God.
Ni mambo ya God.
Na simu mbili sahi.
Ni mambo ya God.
Forex.
Na si forex.
Ulipata mtu?
Kuachana na mimi. Ati?
Ulipata mtu? Ulipata mtu?
Najaribu kufikiria, sijui kama yuko but siko sure.
But uko sawa.
Niko sawa.
Welcome very much. Let's appreciate Michelle, ladies and gentlemen.
Thank you.
Now, I know what is going on through this beautiful girl's mind. Acha nijikaze pia mimi. Acha nisukume.
That's cool.
Welcome back. It's good to see you on that seat. You did very well, I can say so. And she was an interesting one. Not too stubborn, but also not very calm. And I'm really proud of you, Akin, and I keep on telling you that. I am really proud of you.
Thank you.
All right? All right. Let's get into it.
Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right, Mr.
Cheki vile Faith anamcheki.
Unisalimie ama uende. Haya, simama hapa. Uko sawa? Nilikwambia ucheke ya mwisho, hata wewe mwenyewe umekasirika.
Nisalimie ama.
Mimi nisikie mtu akisema kisogo.
Na ananikalia Mluya.
Tunaweza anza.
Afasari.
Wewe ni Mluya?
Afasari.
Ni Mluya.
Atuambie jina hiyo kiatu.
Mr. Right.
Mluya.
Kiatu ni ndogo. Atuambie jina hiyo kiatu.
Excuse.
Inaitwa aje?
Ni kama ameomba. Siku ya mwisho kuoga ni lini?
Haya, sawa. Haya, wewe wacheni na
Kwani Taira ulikuwa ni kumhug, ulikuwa ni kumnusa na mnusa?
Yes, and he's
Kai.
Haya, ndugu yangu, majina kamili?
I'm called Derek.
Derek who?
Derek Agui.
Agui.
Yeah.
Ah, huyo ni Maragoli. Haya. Sawa sawa.
Unafanya nini?
We Wakikuyu msijaribu kutranslate.
Okay.
Wakikuyu msitranslate hiyo jina.
Nimesomea veterinary, a certified veterinary, but sasa nafanya nails.
Ni daktari wa madogi.
Wanyama. Wanyama wote.
Veterinary Agui.
Rispa, Rispa.
Mamsi, maumbwa ndo zinakuanga wagonjwa sana ama?
Naelewa. All right, bro. Welcome on the show.
Thank you.
How are you feeling?
I'm feeling good.
Are you confident?
I'm confident.
You know you'll find your wife here.
Yeah.
Ah, okay. So angalia kwa madem, ni warembo sana. Look at them. Check amongst them who would fit to be a dream girl. All right? Then kuja whisper kwa masikio ya Rispa. Na usimuoneshe huyo msichana na macho anything. Just come and whisper into Rispa's ear. Let's go.
Are you Mr.
Sawa.
Iko sawa?
Yeah. Profile.
Aya, ndugu yangu unasonga na hapa. Aya. Profile number 1, let's go.
I'm Derek Agui, 26-year-old from Migori County. My occupation is certified veterinary doctor. Mr. Right, nimekuja kutafuta msichana mzuri mwenye naweza mpeleka Migori County. Nataka msichana mwenye na bora na kwanza, kitu cha kwanza bora anapumua, alafu akuwe dem understanding na intelligent. Msichana mwenye as in huwezi ingilia watoto wake, anaweza fanya chenye kinaweza, anaweza fanya chochote but mtu asiguze familia yake ama mtoto wake. Ni huyu msichana nilikuwa na yeye, we used to chill with her, tumependana, alafu ikafika mahali nilimpata akiniplay on my bed. So hiyo ndio ilinifanya mpaka nikakuwa heartbroken.
Mnamchekelea
Aya. Before anything else, I'll switch off the lights, ladies.
Switch on.
He's a doctor. Remember, he's a doctor.
Veterinary.
Wa madogi. Wa vet is still a doctor.
What he treats doesn't matter.
Doesn't matter. It matters.
He's a dog.
Wa madogi.
Wewe.
Hata kama.
Ngoja, wacha tumalize niwaambie. Aya. If you don't like the man, switch off. If you like him, maintain. Aya, thank you. Michelle.
Yeah.
Umse ana treat madogi, unaonaje?
Ana treat ma?
Madogi.
Iko tu sawa.
Ni job,
Kama ana treat maumbwa iko tu sawa. Si ana treat maumbwa, hiyo iko sawa.
Hawezi weka hivyo, hapana.
Kwani kuendelea kusema dogi?
Hapana. Iweke vizuri.
Unajua ukiweka na maumbwa ndio inakaa vizuri.
No, unajua ukisema maumbwa, so inakaa ni kama ume extend to another species. Unaget? So, mnarealize wakati nimesema umza na treat madogi, dogi zilikuwa sawa huko nje. Wakati nimesema maumbwa pia wanaume hapa na tukaanza kufeel
Sasa unajua shida ni ukisema hivyo, ukisema madogi pia kidogo madogi unaona kidogo
No, ukisema maumbwa pia wanaume tunaweza kufeel ni aje? We were just chilling. We were just chilling mtu wangu. All right, baby girl.
Superb. Why did you turn your lights off?
Have you No, that's not a problem.
Ni mwenzako?
Have you ever opened super glue? You see the stench, the way it's usually very strong.
Mama yangu.
It makes you feel like crying. Unfortunately, that's how you smell.
Jesus.
What did she say? He smells?
He smells like super glue.
Ananuka kama super glue kifungua.
Si harufu ya mwanaume ndo ina determine hard work.
Sasa super glue imetoka wapi?
Ukifungua inatoka.
As in ukifungua alafu unatokwa na machozi. Sasa ukitokwa na machozi ile kaharufu inakuhit mpaka kwa brain. Hiyo sasa that one.
Okay, can I ask? Hey, hi. Niko hapa.
Maya. Yuko
Oh.
Okay, are you okay to say how much you earn? Like arrange maybe, kwa sababu hasa kama umeshindwa kujimaintain, mimi utaniweza?
Lakini hebu look at him. He's dressed well.
No.
Kama anapata pesa angetumia hizo pesa kununua outfit.
In the video actually. You're dressed better in the video.
Nyinyi wote mnaongea na Faith ako na taa on. Faith.
Mtu ametravel the world.
Yeah, you know, I've been in like 20 countries right now. So my question was, what is your net worth? Because I describe myself, I don't call this maintenance, I call it standards. So can you feed the standard? And also one more thing, can I just come there?
Mnafanya kijana nakuwa paralyzed. Muongee Kiswahili.
I am begging, please. Take it slow on him. I am begging. Please. Oh God. Mtoto wetu na madogi zake.
You know, I also have a height limit.
Anajinua. Anajinua.
He's okay. The height is good, isn't it?
Kuna surgery ya height.
The height is not good.
But light yako iko on. Light yako iko on.
But your light was on.
That means.
Let me just say one more thing. I just wanted to get that, whatever I just did there right now. Yeah, so I'll... No, he must reach my height limit when I'm wearing my highest heels, you know.
Si umevaa boots.
No, guys.
What do you mean?
Guys, guys.
I am tall, so he must match my height. No, he must match my height when I'm wearing my highest heels. Dude.
Okay, Sadiq.
Bro, mi nakwambia unajua mi na host show.
Eh? Ehe.
Mi vile super glue imeingia kwa hii show sijaielewa.
Bro, unajua
Yaani macho pa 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 super glue kichwa brain brain out. I'm like, yo, what the hell, yo?
Unajua nimejaribu ku visualize hiyo kitu. Yaani
Unajua bro, wacha nipige story. Wacha nikuja. Wacha nikuja hapa bro. Unajua vile alikuwa na experience na super glue. Mimi nilifika maybe ni podium imeanza kusonga. Anda kutisha nini?
Ma'am.
Super glue.
Alafu alisema kwanza alianza na kukuuliza, do you know the stench? Bro, unajua stench? Stench si harufu ya kawaida.
Unajua kuna smell.
Kuna smell.
Na kuna stench. Smell is when it is workable. It can be fixed.
Ma'am.
Stench.
Yeah.
Stench is when you are born with it.
Veterinary.
Ah.
Kenya.
Sorry?
Veterinary.
Yeah.
Just starting salary.
Yeah.
120,000.
120K.
Yes. In Kenya.
Starting salary ya vet.
Yeah.
Okay. I think
Labda hata ako stage 2, ako na adabu.
Imagine, alafu sasa wana concentrate na kitu kile wanaweza change.
Ni vile tu labda hajajua kununua roll-on.
You know, when you guys are
Hajajua kununua
Me
complaining about the stench, you're complaining about the smell, to me, that's a non-issue. If you're married to him or you start going out with him, those are the things you can change from inside. You know, kama ingekuwa ni ile kisogo mulisema ni permanent, God ameshapeana hiyo. But whatever it is you guys are complaining about, me, I don't see it like
Can be fixed.
Lakini ma'am, You know you can't force someone kuoga.
it's not an issue. It was a long day. It was a very long day.
My brother, I would say this as a big brother. Huh? The ladies are saying a lot of things. Truth be told, there's truth in it, all right? But there's hope in it as well.
So are you Ofu?
No, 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 no. No, no. There's hope in it as well. A man, I keep on telling people, a man is always rebranding himself, all right? This might leave you a little bit heartbroken when you leave here, but guess what? This is the last time Soprav will ever hear that stench from you. Because the next time, you'll smell better. All right? Number two, you have a very amazing career. Bro, unaenda kwa na do. Sijui kama unajua hivyo. Unaenda kwa babi mbaya. Hapo kuna personality mbaya. Mimi niko nikifurahia pale you're a happy soul. Let me tell you, happy souls are good-hearted people. And a good heart will never go unrewarded in this universe.
Ofu, Ofu. I feel like he looks like a kind-hearted person.
He is.
Anakaa mtu mpoa na anakaa mse anaweza treat them poa.
Yes.
Like 100K pia ni pesa mzuri, hiyo na si mchezo. Na nimesikia 90% of the ladies are like, can you take care of me? Ni mse ana earn 100K, okay, 200K let's say. Kama mnasema ananuka vibaya ni kitu anaweza change. Ni roll-on tu ndo anahitaji na perfume, of which kama unapenda mtu sijui kama utaangalia harufu ama utaangalia vile anakupenda, but utapata mtu. Kama utapata mtu, okay, ni sawa, but utapata mtu.
Lakini kangekuwa na hizo 100K, at least angebuy roll na perfume hiyo akuje kaa ananukia
Aya.
Yeah,
vizuri.
Atanunua baadaye.
alikuwa anafikiria vile atatafuta dem.
Okay, guys, guys, guys. Profile 2.
If I were an animal, I could prefer to be an hare because an hare is such a smart animal because I'm smart. Red flags, mimi sipendangi wasichana waongo. Hata kama umecheat, niambie umecheat, I'll forgive you. A romantic thing ni kuna saa fulani dem alinibaia ilikuwa worth $500. Dem nataka wakuwe wa party. Napenda msichana wa makeup but anajua kutengeneza hiyo makeup. Si ati msichana mwenye anakaa at least vizuri kiasi but akiweka makeup so anakaa vibaya sana.
Are you okay? You okay?
Yeah, at least anapenda wasichana wa makeups.
Faith, uko na sisi ama?
Yeah, I was just waiting for his second profile.
Make a decision. Aye. All right, lights back on. Tuaisha bro, niko na radio. Nini?
I am so disappointed.
Bro.
Uko na kitu ya kusema?
Do you want to say something?
Mimi naweza sema ukienda
Hapo kwa super glue, hebu jitete.
Kwa super glue haina shida.
Eh?
Tutatengeneza tu juu nimekuwa nikikimbia errands hivyo hivyo but nikasahau.
Mimi nakuelewa kabisa. Hao wasichana hawa inafaa tuwarudishe jikoni tuwapike.
Bro, you
Mimi naweza sema hivi. Hiyo simu inakuwa kwa display. Haiuzwangi. Think about it.
Dream girl.
Sijaelewa lakini iko tu sawa.
No, jua kuna simu na kuna super glue.
Tena ya display.
Kuna simu na super glue. That's all we care for this show.
Iko sawa.
Haya. Dream girl.
Dream girl wake alikuwa Ngatha.
Okay.
Ngatha.
Yes.
Nkatha is in shock.
Jikaze ukuje mahag.
Hataki kwenda.
Mjikaze, jikaza. Ah, no, no, don't do that. No, don't do that.
Nkatha, stop, stop it. Stop it.
Gathare mwenyewe wakati umetoka modeling.
Oh.
Sasa unafanya nini pia na wewe? Mimi hata nimekutetea hiyo hata unafanya vitu gani hiyo?
Lazima afurahie.
Ah, toka enda. Mimi hata nimekutetea hiyo yote unarahagaje mtu kitu wako?
Excitement, excitement.
Anatwerk.
At least kitu nzuri imecome out of it, hug.
Oh yeah. And of course, we'll see after short break. This is Hello Mr. Right Season 4. Makofi, makofi.
Welcome back to Hello Mr. Right Season 4.
And of course, ladies and gentlemen, we just saw the gentleman walk away because of a super glue. Let's see about the...
And a phone display.
All right, ladies and gentlemen, let's see what's going to be happening to the second Mr. Right on the show. We hope and pray that, of course, he's going to be getting away with somebody. Please make sure you keep the conversation going on all our social media platforms, all right? Ladies and gentlemen, Rispa, tulete huyo ngulusumu mwingine tuone.
I hope Anuki.
Tuone kazi wangu.
Let's welcome Mr. Right number 2. Hello. Take a look around.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right?
Welcome to the show. You can stand right here. Aki, I hope hamna shida na viatu zake.
Nywele.
Nywele hapana.
Na nywele.
Viatu ya the sandals.
Nywele.
What's wrong? Ai, nywele, you could have done better.
Guys, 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 okay.
What's your
Welcome to Mr. Right. What's your name? Ngojeni msikie career.
Yes, I'm Benedict Malusi Muema.
What do you do?
Kwa sasa nafanya biashara. Mimi ni mwanabiashara.
Unasomea nini?
Engineer computer engineering. Yes.
Na biashara unafanya gani?
Mi nauza nguo Eastleigh. Yes, nilijiingiza kwa biashara because unajua the competition in the market when it comes to career wise. Yes, so
Uzuri ofu wa Kamba tu mmoja wako naye ni roho safi. So msiangalie vitu zingine, angalieni tu roho.
thank you.
No kwewa nundo wakama nenda ngonetsa piu. No mena ngonetsa.
Piwa.
Wasaremwa. Wera wada.
Neta wa Malosi.
Malosi.
Yes, kwa ile isikie.
Musiriko. Makueni, Kitui, Machakos huko.
Kitui.
Kitui?
Yes, Kitui.
Kitui ku?
Kitui Central.
Central?
Yeah.
Ah. No ndo wa mse. Haya.
Ai, anaongea hiyo lugha pia?
Eh?
Wewe.
I speak 11 languages.
Multilingual. Oh.
I speak 11 languages.
Sawa, tumesikia.
3 are foreign. Unajua nyinyi, unajua London.
Ah.
Aya.
Kenya.
Emwa.
Emwa.
Ni na siara ba. Ni na round ndio na siara. Tundu tunaweza.
Nasiona.
Ndio na andu ambaloya, ndio na njalunza luo.
Nasiona.
Nasiona. No na.
Nenzio.
Ndio na kwenye kitemwa. Aja ngai we. Ngai wa tai.
Tuwe sawa, tuwe sawa.
Aya, no tuwe sawa eh? Ah, matani angilumwa. So, let's Oh, mom, my mom is coming.
I know. I know.
Yeah, so, And it actually
Naona umefurahi sana kumwona Wakanesa.
It actually comes from my mom's side.
He does.
The same place.
Kitui karibu na Nzambane.
Bas hapo hapo hapo.
Hapo hapo. Hapo pia si Ehe.
Sasa Huko ukifika, mimi nakutembeza huko, unaingia, unaenjoy.
Ehe.
You see?
Kabisa, wasichana msini let down. Mimi nataka stock ya maembe.
Na huyu ni Mkamba wa kwanza Mkamba wa kwanza mwenye biashara yake si ya kuuza taya.
Nataka maembe.
Anauza nguo Eastleigh.
Haya, na msisahau season ya maembe ndio hiyo inakaribia.
I know. I know, ndio mimi nasema lazima muende huko. Niwe niko na stock ya maembe every season.
Ndio hiyo.
Haya, so angalia around. Angalia ni nani ambaye unasikia ni kama roho yake, unasikia ni kama Unasikia ni kama roho yako lazima ndio hiyo.
Kama roho yangu iko sawa.
Naona hofu. Ashasikia la mpaka ndani ya lo.
La iko ndani ya lo.
Mpaka ndani ya lo.
I like the guy. I like the guy. So ukishaangalia na ukuja no whisper in her ear. Sawa sawa. Mwambie ni nani unasikia ni kama roho yako basi. Hiyo unajua mpaka umau atakubali. Sawa?
Sawa.
Haya, usimuoneshe any signal, no sign, no nothing.
Haya.
Mitoke mwa.
Ekane mazizie.
Haya.
Ni around kwisiletina.
Ay, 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 ay.
Lazima niko nifahamu. Lazima niko.
Ai, mono nukwenda vina bau.
Ah, mwongeeni lugha ya
Oh, ah, sorry.
Oh, I'm sorry, I'm sorry.
Oh,
Unajua hii lugha haikukuwa tamu sana. That's why.
Ina blow, ina blow, blow, ina blow.
Ina mblow kabisa.
Semeni kwa Kiswahili ama Kizungu ama mwende.
All right, all right. Aya, which fight is Ah, si area kana bulano kana urero bengwata.
Ama umpik mwende.
Na kana kuitinye butswa. Aya. So mwambie kwa masikio.
Bado unafurahia mkibonga hiyo lugha yenu na ufurahi tukibonga na hiyo lugha yetu.
Mimi sielewi kitu sana plot.
Aya, mwambie kwa masikio nani umeona na mtu asisikie, ni wewe tu na yeye.
Sawa.
Tuko sawa eh? Aya, so simama hapa. Angalia kamera. Aya, Lispa.
Ati Lispa tena. Mom.
All right, all right. Profile number one, let's go.
Mimi naitwa Benedict Malusi, niko 30 years old, natoka Embakasi Fedha. Mimi ni mwanabiashara, huwa nafanya biashara Eastleigh. Tumia chakula kama pick up line ya kufurahisha mwanamke. Najua tu ladies wanapenda kitu kama pizza. Huwezi mpea kitu kama chapati madodo, lazima uangalie kile wanawake wanapenda most. Kitu yenye nishaifanya romantic kwa msichana, nililipa a trip, tukaenda tukaenjoy. I remember very well I booked a swimming pool for 3 hours. Yeye mwenyewe aingie hapo peke yake na niko hoteli, I enjoy.
I like the guy. I like him. I don't think
Wakanesa ni mromantic.
Ngoja kwanza.
Ni mromantic.
Romantic.
Ati
All right, lights on, lights on. Aya. Aya. Napendanga hiyo sound. All right, inanifanya ni feel kama niko majuu. Well, ladies, if you like the guy, maintain the lights.
If you don't like the guy, sema.
Ako na mafans. Maembe tutakula.
Na pizza.
Na pizza pia. Maembe na pizza tunakula.
Inya.
Trader.
Ah, sorry, ma'am.
Trader. Trader.
Joy Nika ako on.
Trader nataka. Nataka maembe.
Ni hiyo pizza.
Joy Nika. Naona ume maintain.
Anakaa comedian ndacheka cheka kwa nyumba aje. Acha nisikie profile ya pili.
Nice, nice. I think he's a happy soul.
Sabrina pia amefurahia.
Sabrina.
Amefurahia maembe.
Jadi size ya Kitui, design ya Kitui na Mombasa si mbali sana.
Si ndio?
Eh.
Lakini wajua
Mwanzo kuna bus straight kutoka Mombasa mpaka Kitui.
Bus.
SGR si iko pia.
Hata hiyo pia iko.
Eh.
Ndege.
Anyway, I like his sense of humor.